Kuanzia jarida siku ya leo tunatizama sekta ya elimu, ambapo mwandishi wetu Remi Yasinti anatizama ufaulu mbaya wa shule zilizopo wilayani Uranga mkoani Morogoro.
Mtazamaji wa Mlimani TV, karibu katika kipindi hiki maalum kinachotuangazia hali ya elimu katika wilaya zilizopo pembezoni mwa mikoa hapa nchini, hususan wilaya ya Uranga iliyopo umbali wa zaidi ya kilomita 300 kutoka Morogoro mjini. Na hili ufike katika wilaya hii ni lazima uvuke kivuko cha mto Kilombero ambao hupo mpakani baina ya wilaya hizi mbili za Uranga na Kilombero. Wilaya hii ya Uranga ni miongoni mwa wilaya iliyopo pembezoni mwa mkoa huu wa Morogoro, ambao idadi kubwa ya wakazi wake wanajishughulisha na shughuli za kilimo wa zao la mpunga. Kiwango cha elimu katika wilaya hii ya Uranga kinashuka siku hadi siku kutokana na sababu mbalimbali, ikiwemo wazazi kushindwa kutoa kipaumbele cha elimu kwa watoto wao, vishawishi vya ngono kwa watoto wa kike, hali ambayo imepelekea watoto wengi kupata ujauzito na kushindwa kuendelea na masomo yao. Matokeo ya hivi karibuni ya kidato cha 4 yameonyesha kuwa zaidi ya shule 4 wilayani Uranga zimeshika nafasi ya mwisho kitaifa, huku ikiwemo moja ya shule ya sekondari ya Malinyi, ambapo hapa mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Rajabu Rutengwe analazimika kuchukua hatua juu ya matokeo haya mabaya kwa wanafunzi.
RCC kubaliane na kutoa azimio kwamba walimu wakuu wa shule za sekondari 10 za mwisho ndani ya mkoa na walimu wakuu wa shule za msingi 10 ndani ya mkoa katika mitihani ya 2015, kwa maana mtihani wa darasa la 7 na ule wa kidato cha 4, hawa tutawavua madaraka kwa shule zao kufanya vibaya katika mkoa. Na madhumuni makubwa ya kufanya hivyo ni kujenga utamaduni wa kuwajibishana kwa kushindwa kutekeleza wajibu wako na kutoa matokeo yale ambayo yanatarajiwa. Kwa hiyo wakati taarifa ya uchambuzi inaendelea kukamilika ya mkoa, tutakuwa tumeshafahamu ni shule zipi za sekondari 10 za mwisho katika mkoa, lakini kwa mfano zile shule 4 zilizofanya vibaya kule katika zimetajwa kitaifa ni miongoni ya hizo 10 zitakazokuwa ndani ya mkoa Kichangani na zile nyingine 3 kutoka wilaya Malinyi, lakini kwa shule za msingi hali kadhalika hivyo ndio tutakachokifanya.
Mlimani TV ilifika hadi wilayani Uranga, ambapo baadhi ya maeneo ililazimika kutumia usafiri wa pikipiki ili kufika na kujionea hali halisi ya mazingira wilayani humu, na kisha kuzungumza na mkuu wa wilaya hii Christina Mndeme ili kujua chanzo cha matokeo haya mabaya ya kidato cha 4, na hapa mkuu huyu anaeleza.
Swala limesababishwa na changamoto zipo nyingi. Kwanza, mwamko mdogo wa wazazi kupenda elimu, kwa sababu tunapompeleka mtoto shule unakuwa kuna wazazi, mzazi ana nafasi yake, serikali ina nafasi yake, mtoto ana nafasi yake. Sasa watu watatu hawa wakiungana, mwalimu, serikali, mtoto na mzazi, tunapata kitu kilicho bora. Kumekuwa na changamoto nyingi, watu kuona kwamba elimu ni ya nini, hawaipi kipaumbele elimu, hasa kwa upande wa wazazi. Wakati mwingine wazazi wanakuwa wako mbali na watoto, na hata kipindi cha kilimo. Kipindi cha kilimo ni kipindi ambacho watoto wengi wanapata hata ujauzito, kwa sababu wazazi wanakuwa wamekwenda shamba. Wanapoenda kwenda shamba, wanaacha watoto wenyewe nyumbani. Watoto wabaki huru, hakuna mtu wa kuwasimamia katika swala zima la masomo.
Na je, ni hatua zipi ambazo wilaya imezifanya katika kukabiliana na hali hii, ikiwa ni pamoja na kupandisha kiwango cha ufaulu kwa wanafunzi, hususan wanafunzi wa kike? Mkuu huyu wa wilaya anaeleza.
Sasa hivi wilaya ya Uranga kutoka namba 7 kwa kufaulisha kutoka darasa kwenda kidato cha kwanza tumekuwa namba 2 baada ya manispaa Morogoro, ni sisi wana Uranga. Kwa hiyo kuta ile taaluma ilipanda. Kwa hiyo mimba tukamaliza 2015 na taaluma ikapanda. Unaona sasa jinsi gani mimba pia zinaathiri taaluma. Sasa kwa mwaka wa 2016 vita hii, mapambano haya dhidi ya mimba mashuleni tunaendelea nayo, na tumekuja na kauli mbiu ya magauni manne. Gauni la kwanza ni sare ya shule. Gauni la pili ni joho la mahafali. Gauni la tatu ni gauni la harusi, na gauni la nne ni ile maternity dress. Tunawaeleza watoto wetu wa kike. Kauli mbiu hii tunaenda tunapita mashuleni, shule kwa shule. Mimi mkuu wa wilaya na mkurugenzi na baraza mkurugenzi wa Uranga ni mwanamke, tunaenda kukaa na watoto wetu wa kike kwa pamoja, kama tuko nyumbani kama wazazi. Kwa naongea nao kama kiongozi na kama mzazi, kueleza faida ya magauni manne. Na bahati nzuri hii haya magauni manne sasa hivi watoto wa Uranga wameyatambua kabisa. Nini magauni manne? Wametambua kauli mbiu pia ya Niache Nisome. Kwa sababu kauli mbiu Niache Nisome haiwezi kufanikiwa kama hatuyavaa haya magauni manne kwa mtiririko. Na hii itasaidia kupandisha taaluma. Tunapomwambia mtoto wa kike jikinge na mimba, tunamwambia pia vile vile azingatie masomo.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Malinyi Saidi Msomoka naye akazungumzia changamoto ya miundombinu katika maeneo hayo ya pembezoni mwa mkoa.
Nishukuru serikali. Hapo awali hii wilaya ilikuwa ni moja, kwa maana ya Uranga ambayo ilikuwa inahusisha Malinyi ambayo ilikuwa na zaidi ya square mita zaidi ya 22,000. Sasa kwa kuna mtawanyiko wake ni mkubwa kiasi kwamba hata ufuatiliaji kwa watendaji wa sekta hii ya elimu ulikuwa ni mgumu kwa kweli, na hasa ukizingatia miundombinu ya barabara. Haya maeneo ya Malinyi kwa kweli kwa muda mrefu wa mwaka mzima inakuwa ni mvua na mafuriko. Kama hii shule ya sekondari ya Malinyi inapindi kabisa haifikiki kutokana na yale maeneo yote kuvamiwa na maji yanayotoka milimani. Lakini kwa kuifanya Malinyi sasa kuwa wilaya itasaidia sana kuwa karibu sana na hizi shule, na hata ufuatiliaji utakuwa karibu, na hata yale maombi ya kuombea watumishi na nini itasaidia sana kuona hili tatizo linakwisha.
Je, wanafunzi nao wanazungumziaje matokeo haya?
Ya mimba kwa sisi watoto wa kike inatuathiri kwa sababu unakuta kwamba mtoto anapokuwa na maisha magumu nyumbani inapelekea yeye kujiingiza katika makundi mabaya ambayo inapelekea yeye kupata mimba. Anapopata mimba anakuwa amekatisha masomo yake shuleni, alafu anakuwa amerudi nyumbani anakuwa analea ile mimba. Kwa hiyo inapelekea kwamba watoto wengi wa kike kukatisha masomo.
Labda unafikiri nini sasa kifanyike ili kutatua changamoto hii?
Tulikuwa tunaomba elimu itolewe kwa wazazi na pia watoto wa kike kuhusu changamoto ya kupata mimba mashuleni. Kwa watoto wa kike ambao wanatembea umbali mrefu, njiani wanakutana na vishawishi vingi ambavyo vinapelekea wao kupata mimba au kutokuja kabisa shuleni. Anaona kwa sababu natoka mbali, siwezi nikafika shuleni mapema, nitachelewa, nitaadhibiwa. Kwa hiyo anashindwa kuja shuleni. Na kupata mimba nayo pia inachangia kwa sababu anavyoishia huko njiani mitaani, anaweza kukutana na marafiki wenye vishawishi vibaya ambavyo inapelekea wao kujiunga nao, na wale marafiki wanawashawishi kwamba twende tukafanye hiki bwana, twende kwa mtu fulani yule anaweza kukupatia hela. Kwa hiyo yule mwanafunzi anapoenda kule, anakuja kule anafanya tendo la ndoa ambalo linapelekea kupata mimba. Kwanza wanafunzi sisi watoto wa kike inabidi tuepukane na vishawishi kama hivyo vya kufuata makundi, tunatakiwa tuepukane navyo. Pia tunatakiwa tujitambue sisi kama sisi watoto wa kike kwamba tumeletwa shuleni, tunatakiwa tusome na tuachane kufuata mambo mengine ya mtaani.
Mzazi ibidi ampatie mwanafunzi nafasi ya kusoma, kwa sababu mwanafunzi kama mwanafunzi, cha kwanza ibidi ajitambue nini anachokifanya katika masomo yake. Pia mwanafunzi kama mwanafunzi awe na msimamo katika masomo yake. Kama mzazi amemwambia kuwa mzazi kimefika kipindi cha shamba, anaelekea shamba, anamwacha mtoto nyumbani, then kuna vitu ambavyo mtoto havipati mahitaji yake muhimu, inapelekea mtoto kama mtoto kutofanya vizuri darasani na kujiunga katika makundi mabaya.
Hivyo inapelekea mwanafunzi kutofanya vizuri darasani. Na wito wangu kwa wazazi ni kwamba tuwape nafasi watoto kwa ajili ya kusoma, pia tuwapatie mahitaji muhimu wanayohitaji.
Baadhi ya wanafunzi waliokatisha masomo yao kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo za ujauzito nao wakazungumza.
Maisha ni magumu na kipindi nachoelekea sio kizuri, kipindi cha kilimo. Wazazi wataenda shambani na mimba, na sidhani kama zitakosa, zitakuwa nyingi, kwa sababu wazazi hawaachi vitu vya kutosha watoto wao. Hasa kama wanavyosema naachia shilingi 10,000, mzazi aenda shambani kwa mwezi mmoja, 10,000 inasaidia nini?
Wangetusaidia kama kumaliza hiyo hostel ili wanafunzi wanaotoka umbali mrefu waweze kukaa hapo na kutumia muda tu mfupi, anatoka hapo karibu anakuja hapa kuliko kutoka umbali mrefu. Na hasa ukiangalia mwingine umbali mrefu anarudi nyumbani chakula hamna, anaamua bora aende kwenye banda la ndizi la chips, anakopa, afu ukiangalia yeye ni mtoto wa kike.
Walimu nao wamekuwa ni chanzo kikubwa cha kushuka kwa kiwango cha elimu wilayani Uranga na Malinyi, ambapo hapa wanazungumza na Mlimani TV kuwa kuishi mbali na shule kunakatisha tamaa walimu, hivyo kushindwa kuwajibika ipasavyo.
Changamoto tunazozipata kwa watoto wanaokaa mbali ni kama ifuatavyo. Moja, watoto wanachelewa kufika shule. Wanachelewa, wanafika mida ambayo tayari wenzao wameshaanza vipindi. Kwa hiyo mara nyingi huvikosa vile vipindi vya mwanzo. Pili, watoto wanafika shuleni wakiwa wamechoka. Kwa watoto wamechoka kimwili na hata kiakili. Kwa namna ya kuyapata masomo yao inavyotakiwa inakuwa vigumu kidogo. Changamoto nyingine, swala la njaa. Kutokana na kwamba wanatoka umbali mrefu, kwanza wanafika shuleni wameshasikia njaa, na walio wengi hata wazazi wao wanashindwa kuwapa hela ya kula shuleni, na kwa vile hapa shuleni hawapati chakula, kwa hiyo hata namna ya kuyapata masomo yao yanavyotakiwa kidogo inakuwa ngumu. Labda upande wa walimu, hizo ni changamoto upande wa wanafunzi. Kwa hiyo walimu wanashindwa kufikia malengo yao vizuri, kwa hiyo wanalazimika kufundisha mpaka vipindi vya ziada. Mfano kidato cha nne tunalazimika kuanza masomo saa 1 kamili badala ya saa 2 kamili, na tunalazimika tena kufundisha mpaka saa 11 ili angalau kuweza kufidia vile vipindi vya asubuhi ambavyo unakuta kuna baadhi ya watoto wamevikosa, na wengine ile mchana unakuta wana njaa, kwa hiyo masomo yale hawayapati vizuri. Kwa hiyo tunafidia kwa mida kama hiyo.
Kwa kweli shuleni hapa kuna changamoto kubwa sana kuhusu hiyo, hasa kwa majira ya mvua inatuletea tabu sana na inachelewesha. Kwa hiyo tunaomba tu serikali kama ikiwezekana tujengewe nyumba. Changamoto ya kukaa mbali, walimu kukaa mbali na shule, moja, wanachelewa muda usiokuwa na uhakika, hasa siku za mvua. Mbili, vile vile inaletea shida kwenye hata nyumba zile za kupanga zile, wanakuwa hawana uhuru wale walimu. Alafu tatu ni kwamba naomba kama ikiwezekana wapatiwe miundombinu, kwa mfano kujenga majengo, yani walimu wakae karibu na shule.
Kuna msemo unaosema kuwa uchungu wa mwana aujuaye ni mzazi. Ni vyema wazazi wenye kuendeleza tabia ya kuwatesa, kuwanyanyasa na kuwafanyia ukatili watoto wao ili washindwe kuendelea na masomo wakaacha tabia hii, kwani tukifanya hivi tutaweza kuwasaidia watoto wetu kuipenda elimu, ikiwa ni pamoja na kufanya vizuri darasani.